Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali zinazojiri kunako anga za kitaifa, halikadhalika za kimataifa, zikiwemo zile za michezo, halikadhalika makala mbalimbali. Basi huu ni somo mwingine tena, nipende tu kukushukuru kwa wewe ambaye umeamua kuchagua kuwa mwanafamilia wa Talent Online TV. Na basi moja kwa moja tukianzia pale Msimbazi, tunaambiwa Simba ubingwa mapema tu, Prisons wanakufa. Bwana we, sawa. Ni kwamba benchi la ufundi la klabu ya Simba limefunguka kuwa linawaandaa wachezaji wake kuwa fiti kimwili na kiakili kuhakikisha wanafanikiwa kutoa pointi tatu za Tanzania Prisons ili kutoa ubingwa wa msimu huu wa 2019 2020. Nikukumbusha pia Instagram kule unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Lakini pia Simba nikwambie kwamba Simba inaongoza msimamo wa ligi kuu bara kwa kuwa na pointi 78, itashuka dimbani kesho Jumapili kumenyana na Tanzania Prisons, mchezo ambao watatangazia ubingwa iwapo wataweza kushinda. Lakini akizungumza na Champions Ijumaa, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alifunguka kuwa kocha Sven Vandenbroeck anawaandaa vyema wachezaji wake kisaikolojia ili kuwaweka fiti kabla ya kukutana na Prisons kuhakikisha wanaibuka na pointi tatu muhimu. Nukuu, anasema kwa tunachokiangalia hapa ni kuona ni jinsi gani kikosi chetu tunakiandaa kuelekea mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prisons tuweze kupata ushindi ndipo tusherekee ubingwa. Lakini mwalimu anaendelea na program zake na mazoezi kama kawaida, program zake za mazoezi kama kawaida kwa kuwaweka fiti wachezaji katika mazoezi, ikiwa ni pamoja na kuwaweka sawa kisaikolojia ili kuhakikisha tunafanikiwa kuibuka na pointi tatu muhimu. Kikosi chetu kipo vizuri, hatuna majeruhi hata mmoja. Majeruhi ambaye alikuwemo Mkude Jonas sasa anaendelea na mazoezi na ya pamoja na wachezaji wengine. Mwalimu anajaribu kuwaweka sawa wachezaji wote katika utimamu wa kimwili kati ya wale waliocheza dhidi ya Mbeya City na wale wasiocheza, ili wote waweze kuwa sawa tayari kwa mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Ndivyo alivyoweza kufunguka Patrick Rweyemamu namna hiyo, ambaye ni meneja wa timu ya Simba Sports Club. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Nipende tu kukutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV, lakini pia Instagram kule usisahau kutufuatilia ambalo ni jina moja tu, Talent Online TV. Asante na nikutakie pia kazi njema, pia weekend njema.